Na mtazamaji, tuangazie taarifa hii ambapo watu wengi huchukulia maumivu ya kichwa kama jambo la kawaida, huku wengi wakinunua dawa za kupunguza maumivu pasipo kutafuta ushauri wa daktari. Lakini je, wajua kuwa hali hii inaweza kuathiri mishipa ya ubongo na hatimaye kufanya mwili wote kupooza? Kwenye makala yetu ya Kona ya Afya, mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anaangazia ugonjwa huu kupitia mgonjwa mmoja, mtu anayeugua ugonjwa huo unaofahamika kama Multiple Sclerosis.
Katika kijiji cha Kamagut, kaunti ya Uasin Gishu, tunakutana na Dickson Kibiwot mwenye umri wa miaka 27 akisaidiwa na mamake ili kupunga hewa chini ya kivuli. Dickson alizaliwa bila kasoro yoyote, ila katika mwaka 2017 akaanza kuhisi maumivu ya kichwa pasi na kutarajia kwamba maumivu hayo yatabadilisha maisha yake.
Anza na headache, persistent headache for quite some time. But then after hapo nikapelekwa hospitali, nikakuwa paralyzed.
Ugonjwa huu unaitwa Multiple Sclerosis, hali inayosababisha mwili kupooza baada ya mishipa ya ubongo kuathirika.
Multiple sclerosis is essentially it's a medical condition that we can actually describe as a condition emanating from the body fighting itself.
Tangu mwaka 2017 maisha ya Dickson yalibadilika, huku akigeuza kiti hiki kuwa kiungo muhimu cha maisha yake.
So nimeadmitiwa around 3 times. So first time nilienda nikakaa hospitali 3 weeks, nikakuja nyumbani, nikatibiwa nyumbani nikikula dawa for 1 month.
Kwa sasa mamake Dickson anajitahidi kila kuchao kuhakikisha kwamba anapata dawa zinazostahili ili aweze kukabiliana na maumivu.